MOU hii tutakayosaini leo ni katika maeneo muhimu ambayo Watanzania tunatakiwa tuyaelewe. Ya kwanza, MOU hii ni kubadilishana uzoefu wa kitaalamu katika sekta ya mafuta na gesi. Tunasema transfer of skills and knowledge. Lakini chingine tumesema kwamba ili tuweze kupiga hatua na wananchi wetu, ndugu zetu nyinyi hapa wa Tanzania, tumeona kuna haja ya kufanya maelewano ambayo wao watakuwa wanaweza kushirikiana na sisi kutusaidia namna gani ya kushirikiana katika hizi bidding process. Kama mnavyojua, miradi mingi ina vigezo. Hii sekta inahitaji mtu mwenye technical capacity, knowledge kubwa. Kwa hiyo wao kushirikiana na sisi wataweza kutupa na kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kushinda hizi tenda ambazo nyingi zimekuwa zikienda kwa mataifa ya nje. Lakini vile vile tumesema kutakuwa na umuhimu wa wadau wetu katika mafuta na gesi kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kwenda Nigeria kwenda kujifunza, kwa maana ya kwenda katika mitambo yao, katika tunasema zile platforms, ili na wao waweze kuwa exposed ndugu zetu wa Tanzania. Lakini kingine ni kushare hii network, kwa sababu ndugu zetu wa Nigeria ukiangalia wengi ni matajiri, na sisi tumekuwa tukiongelea utajiri, tunataka Tanzania tuwe matajiri katika sekta ya mafuta na gesi. Lakini je, mbinu gani inaweza ikatumika? Taratibu gani zinaweza zikatumika ili kumjenga Mtanzania akaa anajua na yeye jinsi gani ya kushirikiana au kuingia katika hizi tenda na kushinda hizi tenda. Lakini kingine ni kwamba tumeona kwamba kuna issue kubwa ya mambo ya safety. Health and safety standards zimekuwa ni kigezo kikubwa sana kwa Watanzania kushinda tenda. Wengine wanatoka wanashindwa kuperform katika hizi tenda. Kwa hiyo kushirikiana na ndugu zetu tutakuwa kwanza, kama mnavyoona, mwezi mmoja tangu wao kuja wamerudi tena, leo tuna sign makubaliano. Hii ni kuonesha dhamira yetu kwamba tunataka nchi yetu tupige hatua na vile vile tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ile dira yake anayotaka kwamba tusiwe watu wa maneno, tusizungumze sana, twende kwa vitendo. Na tuna miradi mikubwa ambayo inahitaji Mtanzania aweze kushiriki, lakini namna gani ya kuweza kumuinua Mtanzania ili akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaona ushirikiano wetu huu na ndugu zetu hasa katika zile tunasema health and safety pamoja na environmental programs. Kuna programs maalum ndugu zetu wanashiriki duniani, wanapata access nyingi sana ndugu zetu wa Nigeria kwenda nje kusoma, wanapata access kubwa sana ya ushirikishwaji wao Marekani, Canada, Malaysia na nchi nyingine. Kwa hiyo sisi tunakuja sasa kuborrow, tunasema borrow the leaf, ya? Ili tuweze kusoma na kufanya kazi kwa pamoja. Sasa hivi hatutaki tena mambo ya kuandika andika. Wao watakuja, tutashirikiana, wana uzoefu, tutaweza kutoa watu wetu hapa kwenda Nigeria na wao wataweza kukuja na kwetu, tukashirikiana ili tukaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio lilikuwa kitu kikubwa. Lakini kingine ni kwamba tunajua na tunafahamu kwamba taasisi zetu, yani tunasema Technical Vocation Center. Mimi nimekuwa nikisema hili swala kwa kipindi kirefu kwamba Mheshimiwa Rais ana maono mapana ya kutaka wananchi washirikishwe. Tunajua tuna changamoto zetu katika Technical Vocation Center zinafanyiwa kazi, lakini sisi tumesema hatuwezi kusubiri mwakani, hatuwezi kusubiri miaka mitatu. Kwa hiyo sasa hivi hawa ndugu zetu Watashirikiana na sisi kutuletea sisi technical, kama tunazungumzia welding, yale ma automatic welding machine tunataka hapa. Kama tukizungumzia mitambo ya kupeleka Watanzania kuingia katika subsea, kwa sababu miradi inaanza kesho kutwa, tunataka ianze leo. Tuna ndugu zetu hawa ma consultant wa Tanzania hawezi kusubiri mwakani. Tuna ndugu zetu logistic companies wana vigezo vikubwa katika oil and gas. Ni nini? Kwa hiyo ni huo kushirikiana na wenzetu. Kwa hiyo nafikiri mengi yalikuwa hayo, lakini ni ku strengthen relationship baina ya association members wake na members wa PETAN ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna issue za technical, very high technical. Leo tulikana ndugu zetu wa Oman, asubuhi tulikuwa na kikao kama hiki ambao tumesha sign nao mikataba Oman tulipokuwa Muscat, katika delegation ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Ni mkataba mmoja tu ambao wa private sector ulisainiwa, ndio ulikuwa Atogs na Opal kutoka Muscat. Na tulisema leo kwamba kuna watu wengi wanakosa fursa kwa sababu miradi inakuja na technical specification nyingi ambazo Watanzania hawazielewi. Kuna safety aspect kubwa ambazo zinawafanya Watanzania wanatolewa katika hizi bidding process. Sasa hatutaki sisi kusubiri Watanzania watoke, na ndio maana tuna create hii joint forces ya ndugu zetu kutoka Oman na ndugu zetu kutoka Nigeria, ili nchi yetu ipige hatua na tuweze kutoa mabilionea, tuweze kuchukua watu wetu akina Moses, na wao wakawa wana export knowledge yetu, talent yetu. Leo tukiwa na welders 200 hapa, tunawatoa tunawapeleka Mozambique, wanakwenda kufanya kazi, lakini wana ujuzi na wao wanakwenda kucreate majeshi mengine. Kwa hiyo hiyo ndio azma ya hii MOU ya leo.
And the entire membership of ATOGS for this opportunity. And like I said, when you have competency, you can challenge the nature of the work in your environment. So for us in PETAN, we're happy to come here, spread out, collaborate, partner, mentor with Tanzanians. The history of Tanzania and Nigeria go a long way. And this is part of fostering that relationship. I believe in the action we're going to take after the signing. And with that, once again, I thank all of you for this welcoming, and we hope that we continue to foster this good relationship among ourselves. Thank you very much.